Ujue sisi Tanzania hizi ndo timu zetu. Yaani popote vyovyote utakavyofanya ndo timu zetu.
Lazima ugawanyike.
Mbona sasa unaipenda Coast?
Mimi naipenda Coast lakini namba ya mashabiki ambao wanaipenda Coast huwezi kulinganisha na namba ya mashabiki ambao wanaipenda Yanga, huwezi kulinganisha na namba ya mashabiki ambao wanaipenda.
Kwa nini usipende hiyo timu pendwa? Kwa hiyo umetoka kwenye timu pendwa, hutaki timu pendwa hizi.
Hapana, ndio maana nimesema timu zetu, yani kwa maana ni timu ambazo zina watu wengi.
Sawa, nilikuwa najaribu tu tuendelee na
Kwa ni mtu ambaye amekuwa bora tangu kipindi cha nyuma, lakini watu walikuwa wamfuatilii sana, lakini baada ya kujiunga na klabu ya Simba ndio watu wameanza kumfuatilia. Mimi nilikuwa nikwambie kitu leo. Yaani Tanzania tuna timu mbili tu ambazo zinatazamwa na watu. Halafu hizo zingine hazitazamwi na watu. Yaani zinatazamwa pale ambapo zinacheza, either anacheza na Simba au anacheza na Yanga. Na ndio maana hata mchezaji akiwa Azam FC haonekani kama ni mchezaji bora. Anaonekana mchezaji wa kawaida. Akitoka pale akienda timu nyingi Simba au Yanga, ndio ubora wake unaonekana. Unamwona Mudathir Yahya.
bila shaka.
Wakati anaondoka Azam FC anasema anapumzika, hataki kucheza. Hakuna hata mtu alikuwa anamzungumza kama ni miongoni mwa wachezaji viungo bora Tanzania. Lakini angalia alivyotoka, amekaa zaidi ya miezi 6 hachezi, halafu Yanga wakaja kumsajili. Angalia performance aliyokuwa nayo, watu walikuwa wanashangaa. Wanashangaa kwa sababu akiwa na Azam FC walikuwa hawaitazami Azam ikicheza dhidi labda Geita, ikicheza labda dhidi ya Coast, ikicheza labda dhidi ya Mti ya Kagera. Kwa wanaitazama ikicheza dhidi ya Simba au Yanga.
Sorry Alex, na huyo Mudathir Yahya amecheza midfield na Yusuf Kagoma Singida United, wakafika mpaka
Wakiwa Singida United.
United.
fainali ya kombe la FA na wakafungwa na Mtibwa.
Yes. Yeah. Kwa hiyo kule hawazungumzwi.
Lakini watu walikuwa hawazungumzi. Hawazungumzi.
Yaani usipocheza Simba au Yanga, hakuna mtu anakutazama kwa sababu watu wengi hawatazami timu zingine. Lakini ukitoka sasa kwenye hizo timu zingine ukija Simba au Yanga watu wanakutazama, ndio watu wanaanza kutupia macho. Yaani kila mtu atakutazama tu. Kila mtu atakutazama, ndio pale ambapo ubora wako unaonekana. Kwa hiyo kwa Yusuf Kagoma amekuwa kwenye kiwango bora kwa sababu alikuwa kwenye kiwango bora tangu muda mrefu, lakini alikuwa hajapata nafasi ya kucheza kwenye timu kubwa ambayo inaweza kutazamwa na robo tatu ya mashabiki ambao wanapenda mpira Tanzania. Kwa hiyo jana amepata.
Dimbani. Dimbani.